Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Angalia shetani asichukue mawazo yako na kupeleka mbali. Wakati neno la Mungu linapita, maana ni sauti ya Mungu. Neno la Mungu ni unabii tosha. Unapotaka kuhudumiwa, Mungu atakuhudumia kupita kwa neno lake. Unapotaka kufarijiwa, Mungu atakufariji kupita kwa neno lake. Unapotaka kuponywa na Bwana, neno la Mungu ni kila kitu wapendwa. Wacheni tukaweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana. Mchana leo Yesu wa mbinguni Baba, tuko mahali hapa tunakungojea. Bwana, asante ni kwa ajili ya shuhuda zako Yesu unamfanya kwa watu wako kupita kwa madhabahu. Maana unasema kila jambo Yesu utatenda kwa watu wako iwapo Bwana watakuwa tayari. Asante kwa kuwa Yesu umekuwa mwaminifu kwa watu wako Bwana. Wakati umefika, ni wakati wa neno lako Bwana. Natakasa neno lako kwa damu Yesu Kristo. Naomba Yesu mapenzi yako yakatimie wakati neno lako liendapo kushuka kwa watu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Wakati neno lako liendapo kunyesha kama mvua, Yesu wa mbinguni Bwana, chakula kikaweze kumea katika jina la Yesu Kristo. Yesu katendo katawale, maana Bwana ama Bwana wastahili. Naomba ukahudumia watu hawa kupita kwa neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na atakuamini. Chukua Biblia yako na kitabu yako na Bwana atatenda. Na hivyo kuna watu kupita kwa neno mchana leo atamuona Mungu, atamuona Mungu. Mungu ameniletea gari kubwa sana mbele yangu nikiombea neno. Nikajua hiyo neno itafungua maisha ya mtu mchana leo. Itafungua maisha ya mtu mchana leo. Na hivyo topic yetu mchana leo inasema maombi ya dua. Maombi ya dua ama kuomba maombi ya dua. Kuomba maombi ya dua. Kuomba maombi ya dua. Na hiyo ndio topic yetu mchana leo, maana tumefika umbali huu ni kwa ajili ya kujikubali na kusikiza neno na kupractice ile neno, kuifanyisha kazi. Pasipo kusema tumeokoka tu na tumekaa. Kwa hivyo ukiomba maombi ya dua, hiyo ndio topic, kuomba maombi ya dua. Na hakika Bwana atatenda, ni kwa ajili ya kila siku, kila siku kuna kitu Mungu atakuwa anaongezea kwako ukiwa tayari. Kwa hivyo kuomba maombi ya dua, hiyo ndio topic yetu mchana leo. Bwana Yesu asifiwe. Jifundishe kusema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wapendwa, kuna haina tofauti ya maombi. Kuna maombi ya kushukuru. Unaweza kuwa kuna jambo Yesu amekufanyia, kuna time itafika utaomba maombi ya kumwambia Bwana asante. Hayo ni maombi ya kushukuru. Kuna maombi ya sala. Maombi ya sala ni yale maombi tu unapata ni maombi ya kawaida, unaomba tu, lakini ni maombi ile tu ya kawaida. Kuna maombi hata ya kujitakaza. Unaweza omba Bwana mwambie nitakaze. Maombi ni tofauti wapendwa. Lakini kumbuka mchana leo kwa dakika chache tunanena kuhusu maombi ya dua. Tuone watu ambao waliomba maombi ya dua. Maombi ya dua ni yale maombi yaliweza kuombwa na Daudi, yakaombwa na mtoto wake Solomoni. Maombi yaliombwa na yule mama alikuwa anaitwa Hana. Na yale ndiyo maombi Yesu anataka tuongelelee mchana leo. Ni maombi ambayo mtu anaomba sana sana wakati mtu ako kwa hali ngumu, hali ya kilio, hali ya huzuni, hali ya kukataliwa, hali ya kuona ni kama jambo hili nimeombea sana. Na pale ndipo napata watu wanaomba yale maombi ya dua. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya dua ni yale maombi mtu akianza kuomba unapata ajielewi, anaweza akapika magoti, anaweza akalala chini, anaweza akalalamika hata mbele za Bwana kumuuliza maswali, anaweza jipata anaongea na lugha, anaweza jipata tu, yani ni mtu ajielewi. Maombi ya dua. Na maombi ya dua huwa inafika mbinguni kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Moja kwa moja tuingie kwa neno la Bwana. Samueli wa kwanza. Watu wawili watatu tu. Watu wawili watatu tu. Kitabu ni kile cha Samueli wa kwanza kifungu cha kwanza pale mstari wa 27. Kitabu ni kile cha Samueli wa kwanza kifungu cha kwanza, tuanzie mstari wa 27 na 28. 27, First Samuel chapter 1 verse 27 and 28. 27 and 28 hapo. Naamini ya kwamba Mungu atatenda kwa yote. Tukitoka pale tutaenda hapo Samueli tu wa kwanza pia kifungu cha kwanza mstari wa 12, hapo tutaenda hapo juu na Mungu atatenda kwa yote. Samueli wa kwanza kifungu cha kwanza mstari wa 27. Biblia inasema hivi pale mstari wa 27. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. 28. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakao kuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko. Tuende hapo Samueli wa kwanza kifungu cha kwanza mstari wa 12. Tuende hapo mstari wa 12, hapo hapo tu Samueli wa kwanza kifungu cha kwanza. Tuende hapo mstari wa 12. Mstari wa 12 unasema hivi. First Samuel chapter 1 verse 12 hapo Biblia inasema hivi. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. 14. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia divai yako. Hana akamwambia, akamjibu akasema, asha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, huyu ni mama alikuwa anaomba maombi ya dua mpaka wakati ukafika alipoona Mungu ametenda, akasema, Samueli nimempata kupita kwa maombi ya dua, na nampeana kwa nyumba ya Bwana amtumikie Bwana, sababu huyu Mungu amenipea huyu mtoto kupita kwa maombi ya dua. Na hivyo ndivyo Mungu anataka kwako mwezi wa 8 kabla hujaisha. Maana unaweza pata mtu ndio huyo kila wakati anaomba maombi ya kawaida, lakini tazama, kuna hali mtu akifika kama ile hali ilikuwa imefikwa na wana wa Israeli tukisoma jana, hali ikawa zito sana. Kuna mahali mtu fika mpaka huzuni unajaa moyoni mwake. Kuna mahali mtu anafika anaona vita zimechacha katika maisha yake. Kuna mahali mtu anafika hata kama ameokoka anasema nimechoka na hali hii. Huyu mama anaitwa Hana, alikuwa amechoka na hali ya kuitwa tasa. Na si ati ya kwamba kuwa anaenda Rama kuomba vile anaingia kwa nyumba ya Bwana kuomba. Alikuwa anaingia kwa hekalu kumuita Bwana, lakini akaendelea kutazama, akaona naendelea tu na kuchekelewa na Mungu ni kama nibariki. Yeye akachukua hatua vile umechukua hatua, akaingia kwa nyumba ya Bwana Shilo. Alichokifanya, hakuomba maombi ya kushukuru, hakuomba maombi ingine, hakuomba hata maombi ya kupigana vita, hakuomba hata maombi ya sala, aliomba maombi ya dua mbele za Bwana. Pokea neema kuomba maombi ya dua, maana maombi ya dua huwa inafika kwa mbingu kwa haraka. Wakati unapotazama unaona shetani anakufuata usiku na mchana, watu uliowasaidia wamebadilika kuwa maadui.
Dua. Maombi ya dua yakaombwa na Daudi. Akatazama akaona hata yule Sauli anayemsaidia anamwenda kinyume. Akatazama akaona ndugu zake hawamtaki, vita zimechacha. Akamwambia Bwana, tazama machozi yangu Baba, yaweke katika chupa yako. Wakati mama anaitwa Ann, maana wewe ni Ann wa siku ya leo. Akatazama akaona, naendelea kumtumikia Bwana, naendelea kuingia kwa hekalu, lakini mimi sina mtoto. Penina amekuwa kikwazo usiku na mchana, ananicheka, moyo wake ukawa na huzuni. 12 nasema akadumu kwamba mbele za Bwana, na kukawa kuna kuhani alikuwa mahali pale. Eli akamwangalia kinywa chake, tazama huyu mama anaomba, moyoni mwake anaongea, lakini sauti haitoki. Ni mtu anaonekana akiongea na kinywa chake, lakini hakuna sauti inatoka. Huyo ni mtu hatari sana katika maisha, lazima maombi yake ifike mbinguni. Wakati utaona mtu akiomba na analia tu peke yake, lakini hakuna kitu anatamka, ni kumaanisha amechoka, ni kumaanisha amechoka na nguvu ya Bwana imemketia, ni kumaanisha anaomba maombi ya dua. Wakati watu walimtazama na yule kuhani, akaona huyu mama ni mlevi. Huwezi onekana kuwa mlevi ukiwa tu umesimama tu, ukiwa tu naomba maombi ya kawaida. Na kwa kuwa alikuwa amechoka na hali hii, akasema nitaomba maombi ya dua, maana moyoni ako na uchungu. Pokea neema kuwa na uchungu, choka na hiyo hali, tamani kuomba maombi ya dua. Maombi ya dua ni yale maombi tulitazama tukaona tumekataliwa na watu wa boma, tumekataliwa na marafiki. Watu wanasema Mungu yupi? Hatuoni Mungu kwa watumishi. Lakini siku zote usiku wa manane tulikuwa tunaomba, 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 tunalala chini, tunamlilia Bwana. Na hivyo ndivyo ilivyo hata siku ya leo. Tukiona uzito, hatuangaliangi mtu kando, ni kupiga magoti na ni kuzama kuomba maombi ya dua, na lazima yafike mbinguni. Pokea neema kuomba maombi ya dua, kilio chako kitafika mbinguni. Wakati unakataa kuwa mtu wa kawaida, Bwana ukiomba uangalie mwenzako atasema nini, mwenzako ni wa nini kwa maisha yako. Kama kuna time itafika hata mzazi wako hawezi kukusaidia. Kuna time inafika ni mbingu tu inataka kusikia unasema nini. Kuna time inafika Bwana anataka kusikia kinywa chako kinasema nini, maana lazima ukuwe umechoka na ile hali. Kuna time tulikuwa tunaona watu wakivaa nguo. Nakumbuka kuna time nilikuwa na nguo tatu peke yake. Sikuwa naenda salon. Na fedha yenyewe haikuweko. Shida ilikuwa kama shida. Lakini nakumbuka wakati mmoja pale nilipojua kuomba, nilikuwa najifungia kwa nyumba yangu, nikimaliza kazi zangu na kuingia mbele za Bwana. Maana Bwana amenipa neema na kipawa. Kila kitu kwa wokovu ni kipawa. Kuna mtu hata akiingia aombe maombi ya dua, hakika hataweza. Lakini akiendelea tu na kuinsist mbele za Bwana, lazima Bwana atampa kile kipawa. Pokea hicho kipawa kwa jina la Yesu Kristo. Hata wokovu ni kipawa. Hivyo ndivyo neno la Bwana inasema. Kuna mtu atajaribu kuokoka ni shida, hawezi. Kuna mtu atajaribu kukalia Mungu ni shida. Kuna mtu atakuomba ni shida. Yule mama akawa na huzuni moyoni mwake, akatazama wamama wananyonyesha watoto wao, mimi hapa nashinda rama kumwomba Bwana, lakini nimekuwa tasa. Huyu mama ananicheka, ananidhihaki, na majina yakawa yamefikia hapo, anadhihakiwa. Lakini tazama, akaomba maombi ya dua, akaomba akazama, akafika kwa madhabahu ya Bwana. Hakuna mtu Alimwambia mambo yake, na kwa madhabahu kulikuwa na kuhani alikuwa anaitwa Heli, lakini hakushindia kuambia Heli, maana alikuwa na uchungu moyoni mwake. Akaomba, Roho Mungu akamshukia, akaonekana ni kama mlevi. Maana mtu ambaye ni kama mlevi ni mtu anashindwa na kusimama, akiinua mikono hainuki, akiomba lazima ongea na lugha za kibingu. Pokea neema ya kupewa hicho kipawa cha kuomba maombi ya dua, mbingu itasikia maombi yako. Akaonekana kama mlevi. Yule kuhani akamuuliza, wewe mama, utalewa hadi lini? Hakujua huyu mama anaomba maombi ya dua, maana moyoni mwake ako na huzuni na amechoka na hiyo hali ya kuitwa tasa. Mbona unakaa na hiyo hali? Mbona usichoke na hiyo hali? Mbona usichoke na hiyo hali? Ushindie kusema umeokoka na kuna hali uko nayo. Na tazama, huyu mama alisonga mbele za Bwana, akaomba maombi ya dua, na hakika mbingu ilifunguka, akapokea Samueli. Pokea neema, uombe maombi ya dua, ushike Samueli wako mikononi mwako. Lazima mbingu itaachilia. Akaona nimeomba maombi ya kawaida na nimemtolea hata Bwana, na hata baada ya kubarikiwa aliendelea kumtolea Bwana, lakini akaona hii haijatosha. Akasema mimi si mlevi, najaribu kumimina moyo wangu mbele za Bwana, maana alikuwa na kipawa. Akamwambia na Mungu akujalie hiyo haja moyo wako. Na hapa ndipo mbingu ilifunguka, na hapa ndipo alipewa Samueli. Penina akanyamazishwa. Kuna adui atanyamazishwa, kuna watu watanyamazishwa, kuna watu watanyamazishwa. Pokea neema ya kuomba maombi ya dua mbele za Bwana. Kuna mtu mwingine anaitwa Solomoni, First King chapter 8 verse 54. Wafalme wa kwanza kifungu cha 8. Wafalme wa kwanza kifungu cha 8. Kifungu cha 8 pale mstari wa 54. Wafalme wa kwanza. Asante Bwana. Thank you Jesus. Wewe ni Mungu. Maombi ya dua yametusaidia Baba. Wafalme wa kwanza kifungu cha 8 pale mstari wa 54. First King chapter 8 verse 54. First King chapter 8 verse 54. Hiyo peke yake. Hata ikawa Suleimani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana. Hapo alipokuwa amepiga magoti na kuikunjua mikono yake kuelekea mbinguni. Wapi mtu mwendo akuja hapa mbele kidogo upige magoti vile Solomoni alifanya mbele za Bwana akiomba maombi ya dua. Angalia watu, yeye alikuwa amepiga magoti na kuinua mikono kwa madhabahu ya Bwana. Madhabahu ya Bwana ni nyumba ya Bwana yote. Na Biblia inasema alikuwa anaomba maombi ya dua. Wakati unapoomba maombi ya dua, huwezi omba ukiwa mtu wa kawaida. Huwezi omba ukiwa umesimama. Lazima ufanye reaction fulani mbele za Bwana. Simama na Bwana akubariki na upokee kile ulikuwa unahitaji kwa jina la Yesu Kristo. Kile ulikuwa unahitaji Bwana akupe. Bwana akupe. Hapo alipokuwa amepiga magoti na kuikunjua mikono yake kuelekea mbinguni, akaomba maombi ya dua, akapiga magoti mbele za Bwana. Na ndio maana wewe tunasema kuna time itafika hautaangalia watu wakiomba, maana unajua moyo wako na kile kitu unataka Bwana unakielewa. Akaangalia, na alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni mfalme, na hii ilikuwa ni familia ya kwamba maombi ya dua. Maana baba yake Daudi hivyo ndivyo alikuwa akifanya mbele za Bwana. Hata alipoona vita mbele zake akamwona yule Mfilisti, akaomba mbele za Bwana. Akaambia Bwana, huyu shetani ananikujia na mkuki na mshale na upinde, lakini mimi namwendea kwa jina la Bwana Yesu. Mtu ambaye aliomba maombi ya dua. Daudi alikuwa analia mbele za Bwana, anasema, gondoro langu linaloa machozi Bwana, shetani siku zote ananitafuta. Maana siku zote Sauli alitaka kumuua. Alitembea na maombi ya dua mbele za Bwana. Na hapo ndipo tamu ilifika, Sauli akauawa na watu wake wakauawa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuone pale First King chapter 9. Tuende hapo mbele kifungu cha 9. Kifungu cha 9 hapo Wafalme wa Kwanza, First King chapter 9 verse 3. Wafalme wa Kwanza kifungu cha 9, tuanzie pale mstari wa 3 peke yake. Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako. Kwa maana alikuwa ameomba sana maombi ya dua. Alikuwa anaomba Mungu akimwambia, kwa kuwa Bwana tumekujengea madhabahu, huwa nasikia maombi ya watu wanapoingia kwa nyumba hii kukuomba. Akaongea mambo mengi mbele za Bwana akiomba. Lakini wakati mmoja Bwana akamkujia Solomoni kumwambia, mstari wa 3, Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu. Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga ili niweke jina langu umo milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapo siku zote. Maombi ya dua yakafanya Mungu aongee mbele ya Solomoni. Maombi ya dua yatafanya Mungu aongee kwa biashara yako. Maombi ya dua yatafanya Mungu aongee kwa watoto wako. Maombi ya dua yatafanya Mungu aongee kwa maisha yako. Pokea neema na upewe hicho kipawa. Siku zote uombe maombi ya dua. Si ukae tu. Kuna mtu anakaa kawaida kila wakati. Hata akiingia kwa hekalu ni kutaka kuchunguza fulani yako, fulani yako, haiwezi kukusaidia. Kuna mtu akiwa na shida ni kushindia kusema ni kama fulani ananiombea kinyume. Hakuna mtu ako juu ya Mungu. Wewe ndio uombi. Kuna watu kila wakati wanasema ni kama narogwa, ni sawa, vita ni nyingi. Lakini tazama wakati ilionekana kwa Solomoni, akafika kwa nyumba ya Bwana, akapiga magoti mbele za Bwana. Kuna mtu ukimuuliza siku gani ulipiga magoti hata mbele za Bwana, hata kumlilia Mungu, hata akumbuki ni lini. Kuna mtu hata kuinua mikono kwake hivi hawezi, siku zote ako tu. Lakini ni vizuri uchoke na hiyo hali. Pokea neema kuchoka na hiyo hali. Kama hujakuwa mgonjwa, kama uko na nguvu, wacha ukawe Solomoni wa siku ya leo, wacha ukawe Ann wa siku ya leo. Uombe maombi ya dua na mbingu itasikia katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anataka siku ya leo kuchoka na hiyo hali. Kuna mtu anasema mimi nimechoka na hali hii. Kuna mtu anasema nimechoka na kukataliwa. Kuna mtu anasema nimechoka na mateso na magonjwa. Kuna mtu anasema nimechoka na umaskini. Kuna mtu anasema nimechoka na hali ya kukopa kopa na kuombaomba. Pokea neema kuomba maombi ya dua katika jina la Yesu Kristo. Shika hiyo neema katika anga, shika hiyo neema katika anga, na ujue ni kipawa katika jina la Yesu Kristo. Maana ukiomba maombi ya dua lazima utapewa Samueli. Samueli atafika kwa mikono yako na atafika kwa kazi yako. Watajaribu kuronga kazi yako, watakutana na nguvu za Bwana, maana watajua wewe ni yule unayepiga magoti mbele za Bwana. Wewe ni yule, ni yule, ni yule Unayelala chini mbele za Bwana, wewe ni yule unayenena mbele za Bwana kwa huzuni. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wanaopigana na wewe wakapigwa na Bwana, wanaoshindana na wewe wakakutana na nguvu za Bwana, wanaoshindana na maisha yako wakakutana na Jehova, wanaotuma mishale usiku wakati unapolala, wewe ni mtu wa kuomba maombi ya dua. Tembea na maombi ya dua kuanzia siku ya leo. Tembea na maombi ya dua kuanzia siku ya leo. Tembea na maombi ya dua kuanzia mwezi wa 8 na kitambo ifike mwezi wa 12. Kunazo baraka zitafika kwa nyumba yako, kunazo baraka zitafika kwa wokovu wako, kunazo baraka zitafika kwa watoto wako, kunazo baraka na milango itafunguliwa. Kuna milango itafunguliwa. Wakati ule mama aliomba akaonekana ni kama mlevi. Hakuwa mlevi, alikuwa amejiachilia, alikuwa amejipeana, hakujali mtu atasema nini, alikuwa amejipeana, akaomba, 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 akadumu katika maombi. Pokea neema kudumu katika maombi, dumu katika maombi, hata kama majaribu ni makali aje, dumu katika maombi. Wachawi watachomeka, wataachilia maisha yako. Wanaokaa vikao kinyume na wewe wote Yesu atatawanya katika jina la Yesu Kristo. Heri akamuona yule mama, maana alikuwa kama mlevi, ni kuwa alikuwa amezama, alikuwa amezama, alikuwa anaomba dua. Oh my Father, hata kwa madhabahu ya Bwana sikia maombi ya dua kwa watumishi wako Bwana, sikia maombi ya dua. Kuna wakati kuvuka Jorodani inakuwa ni gumu Bwana, lakini maombi ya dua yakifika mbinguni lazima Samueli aachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu atapona leo, kuna mtu atainuka leo, kuna mtu leo lazima kile kipawa kitaingia ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Hata katika huduma hii, hata katika madhabahu haya, oh my Father, pigania huduma hii, pigania madhabahu haya. Yesu wa milele Bwana, tutie nguvu za kuomba maombi ya dua. Asante Bwana. Thank you Jesus. Mungu wa Solomoni, Mungu wa Solomoni, tembea Bwana. Mungu wa Solomoni, tembea. Kuna hali hatuwezi nena na kuna vitu zimetuchosha Baba, aibu imekuwa kali. Oh, sikia maombi ya dua Bwana, tunapopiga magoti ukapate kuwa nasikia, tunapokuinulia mikono tukinena mbele zako na tukilala chini kifundifundi Bwana, oh, na machozi yakitoka, Yesu kawa nasikia maombi ya dua Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu atafunguliwa leo, maana Bwana atamjaza na ile neema ya maombi ya dua katika jina la Yesu Kristo. Simama na miguu yako kusongea kwa madhabahu. Simama na miguu yako kusongea kwa madhabahu. Simama tu na miguu yako kusongea kwa madhabahu ya Bwana, maana wewe ni Solomoni mwezi wa 8. Wewe ni Solomoni wa siku ya leo. Kataa kuingia kwa nyumba ya Bwana kawaida siku zote. Kataa kuokoka kawaida. Kataa kusongea mbele za Bwana kawaida. Oh my Father, maombi haya ya dua Yesu ni yale maombi yamenunua uwanja huu, yamejenga nyumba hii, na Yesu nasema miakani tutafika mbali Bwana, no matter what Bwana. Haijalishi shetani na jeshi lake wanakaa vikao aje, wanapanga mipango aje, haijalishi maadui wananenaje. Yesu nasema Baba, kupita kwa maombi ya dua utafika kwa nyumba yangu, utafika kwa watoto wangu, utafika kwa watoto hawa wa kiroho, utafika kwa ya madhabahu. Yesu wa mbinguni, fika mahali hapa kupita kwa maombi ya dua, Hudumia wazee wa hekalu, hudumia wamama wa hekalu, hudumia jamii zetu ribakatarabo. Oh my Jehovah, my Father, my God, Yesu wa mbinguni Bwana, mimi ni yule Yesu wa milele, nilikuwa natembea na nguo tatu peke yake. Yesu wa milele, leo hii umenibariki, umenibariki Bwana, umenibariki Yesu, umenibariki Bwana, na kuomba maombi ya dua mchana leo Yesu, pokea sifa na utukufu riba. Oh, umekuwa Mungu Jehova, Yesu wangu umekuwa Mungu. Oh, umekuwa Mungu Jehova. Ninaposimama mbele zako na watu wako kupiga magoti na kanisa hii, washirika hawa wakishaomba mbele zako maombi ya dua Bwana, ukapata kuwa nasikia, sikia maombi ya watoto wangu wa kiroho na watoto wa asili, sikia maombi ya ndugu zangu, dada zangu Baba, na ukoo wa kwetu. Rikataraba zeketereba. Yesu wa milele Bwana, kinywa chako weka maombi, kinywa chako weka maombi. Sijui ni uchungu gani uko nayo kwa moyo wako, sijui ni uchungu ya aina gani uko nayo kwa moyo wako. Wacha kuangalia watu wakiomba, maana wewe ni kama unachunguza watu. Oh, sijui ni uchungu wa aina gani uko kwa moyo wako, sijui ni shida gani, na sijui ni hali gani, sijui ni hali gani iko mbele zako, na sijui moyo wako kana uchungu kiasi gani. Wakati ule mama alipotazama akaona uchungu umezidi na aibu imezidi, akaomba maombi ya dua mbele za Bwana, akamuita Bwana, akadumu katika maombi, akaonekana ni kama mlevi. Kumbe hakuwa mlevi, alikuwa anajaribu kumimina moyo wake mbele za Bwana na kujiachilia kwa Bwana ili mbingu isikie kilio na maombi yake. Bwana, sikia kilio. Oh, Baba, sikia dua ya huduma hii, sikia dua ya kanisa hili, sikia kilio cha watumishi wako Bwana, sikia kilio cha watoto wangu Baba, sikia kilio Bwana. Miakani Yesu unasema tutafika mbali Bwana, lakini unasema mwanadamu iwapo atajifungua, iwapo atajiachilia, iwapo atajipeana, iwapo atajifungua. Nimekuwa mama wa Sidoni. Oh, huyu ni yule mama wa Sidoni, huyu ni yule mama wa Sidoni, yule mama wa Sidoni ni mimi Baba, mimi ni yule mama wa Sidoni kule Sarepta. Yesu wa mbinguni Bwana, na kuomba maombi ya dua Yesu wa milele, ukiwa juu mbinguni Bwana, sikia maombi ya ibada hii, sikia ibada za mchana, sikia ibada za siku ya Sunday, sikia kufunga kwetu Baba, siku ine Baba, tuko mbele zako Baba, isima siku Bwana, na tuko mbele zako Yesu, tunasonga mbele zako, tunanena mbele zako, tunaomba. Oh my Father, oh my Jehovah, vita imekuwa kali na imekuwa zito. Kwa uso tunacheka, kwa vinywa tunacheka, lakini moyoni Baba huzuni umetandariba, huzuni umetandarabo zeke rikatarabo raikatiriba ribaizeke rimikutarabo. Oh my Father, watoto wangu Bwana, oh my Jehovah, na huduma yangu Yesu, oh my Father, na madhabahu ya Bwana, na wale wote tunaombea Yesu, oh my Jehovah, naomba maombi ya dua mbele zako Yesu wa mbinguni, sikia kilio, usikia sauti, sauti Bwana ifike, ifike juu mbinguni, ifike juu mbinguni. Sijui kama unaomba, sijui kama unamwita Bwana, sijui kama unaomba. Oh my Father, nani anaomba? Nani anaomba? Nani anaomba? Choka na hiyo hali, choka na hiyo hali ya kukaa mahali pamoja, choka na hali ya kukataliwa, choka na hali ya kusengenywa, choka na hiyo hali, choka, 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 choka na hiyo hali, hali ya kuitwa tasa, choka na hiyo hali ya kuitwa mtu wa kukopa kopa, choka na hiyo hali. Oh, omba maombi ya dua mbele za Bwana. Mungu anasema hatafungua mbingu ni kwa ajili ya maisha yako. Rakatarabo zeketereba. Kuna mtu Siku ya leo kilio kitafika mbinguni. Kuna mtu sauti yake itafika mbinguni. Kuna mtu familia yao itafunguliwa na Bwana. Kuna mtu familia yao itafunguliwa na Bwana. Kuna mtu Samueli wake atafika mikononi. Kuna mtu Samuel, oh my raba rakatarabo riazeketereba. Baba, tunaomba maombi ya dua. Baba, tunaomba maombi ya dua. Tunapolia sikia, tunapolala sikia, tunapoabudu sikia, tunapoinama Yesu sikia, tunapoinama sikia, tunapoomba sikia, tunapopiga magoti raba. Oh, sikia Bwana, sikia Yesu wa milele, sikia kilio cha huduma hii, sikia kilio cha watumishi wako Baba. Tukicheka tunaonekana tuko sawa Baba, uso tuko sawa, lakini moyoni, oh Mungu wangu wajua, wajua yote Bwana, wajua yote. Moyoni huzuni ni kubwa, moyoni huzuni ni kali, ni kali Bwana. Pigana na adui zetu, pigana na Mafarisayo usiku na mchana, wanaweka vikao kinyume na nyumba yangu, kinyume na huduma hii, kinyume na watoto. Pigana na Mafarisayo. Oh, ribakatarabozeke. Yesu wa milele, Penina anatutesa, Penina anatudhihaki, anatukataa. My Jehovah, my Father, wewe ni yule Mungu umetutoa mavumbini, mavumbini Bwana, kwa rumu moja tu. Wewe ni yule Mungu Baba, umetutoa kwa rumu moja, rumu moja Bwana. Kanisa hii haikuwa na mtu, haikuwa na mtu Baba, ilikuwa na malaika. Yesu akasema utaleta watu, na hivyo ndivyo Bwana umeleta watu, umeleta watu kupita kwa kuomba maombi ya dua, na nitakuomba milele. Oh my Jehovah, nitaomba milele Bwana, nitaomba milele, nitaabudu milele, nitashujudu milele. Oh my Father, my Jehovah. Kuna mtu sauti yake inafika kwa Bwana. Kuna mtu kilio chake kinafika mbinguni. Kuna mtu Samueli wake anaachiliwa kutoka juu mbinguni. Umekuwa ukifanya huduma vizuri, lakini shetani, shetani, shetani amekuwa akikutafuta kila wakati. Choka na hiyo hali. Ukishafungua biashara haiendelei, aibu ni nyingi, masaibu ni mengi. Choka na hiyo hali, omba maombi ya dua mbele za Bwana. Rikatarabo zeketereba. Nimechoka na hii hali Bwana. Kuna hali nimechoka nayo Bwana. Yesu, nimechoka, nimechoka, nimechoka kulia usiku na mchana Baba yangu. Kuna mambo Yesu. Oh Bwana, tuvukishe Jorodani Bwana. Yesu wa mbinguni, tumechoka. Ni sawa tunacheka mbele ya watu, ni sawa tunanena mbele za watu, lakini Bwana hali imekuwa zito. Rakatarabo zekerebo. Achilia malaika malapa, achilia nguvu ya kimbingu hapa mchana leo Yesu, tunaomba maombi ya dua. Oh Mungu wa Solomoni, Mungu wa Daudi, Mungu wa huduma hii, Mungu wa Jesus Love Ministry, my Father. Wewe ndiye Mungu ulinena kwa ile rumu moja ukisema utafungua watu malapa, utabariki watu malapa. Na tumeona ukifungua watu, na tumeona ukibariki watu, na wako siku ya leo, na washirika hawa, oh, wanataka wewe, wanataka wewe leo, wanangojea wewe. Shuka kwa yule mama, shuka kwa yule mama. Tazama watu wako Baba, wanaomba maombi ya dua. Yule mama analia, oh, kilio kimetanda mioyoni mwetu, huzuni imekuwa zito, masaibu raba. Oh my Father, my Jehovah, Bwana tawala, tawala tu. Kuna mtu maombi yake inafika mbinguni, kuna mtu kilio chake kinafika mbinguni. Usione watu wanakukataa, Mungu hajakukataa. Usione watu wanakutenga, Mungu hajakutenga.
Omba maombi ya dua mbele za Bwana. Solomoni akatazama akaona ya kwamba amemjengea Mungu madhabahu, lakini akatazama akaona bado vita ni nyingi, akaenda akapiga magoti, akamwinulia Bwana mikono, akaomba maombi ya dua mbele za Bwana. Mungu akamwambia, nimesikia yale maombi na nimesikia dua zako, nitakuwa nafanya vile umesema Solomoni.